Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Zile exclusive ambazo tunakupatia kila itoo siku, na mbele yako ni Malaika wa Simba. Wengi tunamfahamu, amejizolea umaarufu mara baada ya tukio sitaki kulitaja kwa jina ambalo limetokea siku kadhaa zilizopita. Malaika, naona leo una furaha kubwa. Nini siri ya furaha ya siku ya hii leo?
Furaha yangu ni kubwa kwamba baada ya mateso ya miaka mingi sana kuto kujua kwamba kikulacho kipo mguuni mwako.
Una maana gani?
Mwisho wa siku tumemjua msaliti aliyekuwa anatusaliti klabu ya Simba Sports Club.
Ni nani huyo? Nani?
Niseme tu kwamba kabla sijamtaja kuna nyimbo moja Mr. Nice aliimba. Sawa, alikuwa anaimba kikulacho kipo miguuni mwako, rafiki yako yeye ndiye adui yako. Ala, wanaona gele, wanaona gele, wanaona gele, kwamba yule aliyekuwa anatutafuna Simba Sports Club, mwisho wa siku tumemjua msaliti wetu na sio mwingine, sawa, anaitwa Shabalala au Zimbwe Junior.
Nani Malaika? Ni nani? Leo kama msaliti.
Msaliti yule ndiye aliyekuwa anauza siri za Simba.
Mpira ni sehemu ya kazi yake pia, amefuata ofa, pengine anaangalia maslahi.
Ofa wapi? Hakuna cha ofa siku zote. Mimi nikuuliza swali moja tu, mwandishi habari, wewe unajua kabisa huyu ni adui yako ambaye miaka yote anakupinga, anatamani hata ufe kesho kesho kutwa, alafu baadaye tena unatoka unaenda kupanga kwake. Wewe unategemea nini? Maana yake wewe ni msaliti, kumbe ulikuwa unatuzuga, ulikuwa unatung'ong'a. Kwa hiyo Shabalala Zimbwe Junior ni msaliti katika klabu ya Simba.
Na wewe utakaje sasa? Wakati Shabalala amewekewa mzigo wa kutosha mezani, ikiwa ninyi wanalunya si hamjafika dau lile na umri unaenda, inabidi atazame pesa kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwa sababu anaelekea mwisho wa karia yake. Sasa ninyi wana Simba mlitakaje?
Unajua kwa thamani ambayo kwamba aliyopewa kubwa pale Simba, Shabalala au Zimbwe Junior alipewa thamani kubwa sana, na hakuna mchezaji yeyote katika klabu ya Simba ambaye mwenye thamani kubwa kama Zimbwe Junior. Maana yake nini? Kuanzia klabu mpaka sisi mashabiki na wanachama tulikuwa tunampa ofa nyingi sana Shabalala kuliko wachezaji wote. Nawaambia hilo ndio hapa taarifa, sawa. Kwa hiyo maana yeye hakupaswa hata mara moja, sawa, kwa sababu alikosa nini pale Simba?
Inasemekana mpaka mkataba wake unaisha hamjapeleka ofa.
Hatujapeleka ofa kwa sababu Simba tayari Mungu ameshushia, ameipa kibali. Kile kibali maana yake nini? Ni kibali cha kuwapa mwangaza, kuwaambia kwamba ni nani ambao anatafuna klabu ya Simba.
Lakini yule ndo mchezaji alikuwa na uchungu inapofungwa Simba nalia. Yaani yule ndo alikuwa anaonekana mchezaji mwenye mapenzi. Kilichomuondoa Simba ni maslahi binafsi, kwa maana ya kwamba mambo ya kimkataba. Tunazungumzia ofa ambayo iliwekwa kwa Young Africans imemfanya yeye kwenda kucheza ndani ya klabu ya Young Africans. Unapotuambia kwamba alikuwa ni msaliti ambaye anaitafuna klabu ya Simba, ni kama unatuchanganya sasa, Malaika.
Mimi wala si wachanganyi, naomba mnielewe kitu kimoja. Tafsiri ya machozi, machozi yapo katika engo tatu. Chozi la kwanza lipo chozi la maumivu, chozi la pili lipo chozi la kuigiza, chozi la tatu lipo chozi la furaha.
Alikuwa na chozi lipi sasa?
Yule alikuwa na machozi mawili, sawa, na ndio maana machozi yake akiwa anatoa macho yake kwa maana anatoa kama kafumaniwa na mke wa mtu. Sio madhuri, maana yake alikuwa na chozi la furaha na alikuwa na chozi la kuigiza. Hakuwa na chozi la maumivu kama klabu ya Simba kwamba inapata mateso.
Kwa hiyo mmeumia sasa Shabalala kujiunga na upande wa pili.
Hatujaumia, tunasema ni bora, tunasema alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba kirusi kimetoka.
Kirusi kimetoka.
Sawa.
Lakini Shabalala anawauma sana.
Hatuumii sana. Narudia kusema magoli yote asilimia tuliofunga magoli 5 tumefungwa na Yanga Africa. Magoli 3 yamepita upande wake. Mechi iliyofuata goli 2, magoli yote mawili. Kama angalieni clip za hizo clip. Magoli mawili yote yamepita upande wake. Msimu huu umeanza, ngao ya jamii tugoli moja limepitia kwake. Lile ligi na pia goli moja ambayo kijina anajifunga imepita upande ule. Si unanielewa?
Umeona kazi aliyofanya lakini jana timu ya taifa.
Sasa sitaki kuzungumzia timu ya taifa. Ninazungumzia kwamba alivyokuwa katika klabu ya Simba na pia usaliti aliyekuwa anauonyesha katika maisha ya Simba. Alikuwa anatufanya kwamba sisi watoto wadogo, na ni kweli aliweza, alituweza. Tuliweza kumwamini na kumkabidhi kuanzia ukapteni hadi mkoba wetu tulimpa yule.
Young Africans wamejibu. Umeona wamechomfanya Tajiri. Tajiri amegeuka katuni.
Na baadhi ya mambo mbalimbali ya kuchekesha ambayo wamefanya kumdhalilisha mara baada ya Simba kumtambulisha Jonathan Sowah na akichana picha ya Engineer Hersi ambaye alikuwa akimuita kama baba yake, na nyinyi mmeandika ababa. Hii limekaje kaje? Na inasemekana kwa taarifa ambazo tumezipata, Zimbwe Junior kwenye utambulisho wake alipaswa kutambulishwa kwa njia ya kudhalilisha ama kulipiza kisasi, lakini alikataa. Ndio maana Young Africans walitumia kuweza kumdhalilisha rais. Sasa unavyosema kwamba Mohamed Hussein anakuwa amekwenda upande wa pili, lakini ni msaliti ikiwa amekataa kuidhalilisha Simba kwenye utambulisho wake.
Yani siku zote kifo ni kifo tu. Kifo cha ajali ni kifo, cha kuumwa malaria ni kifo, sawa, cha ghafla ni kifo. Kwa hiyo mimi siangalii kwamba Zimbwe Junior yeye kwamba amesema amekataa, hakuna kukataa. Tumeona na pia dharau, kejeli, vijembe. Tumeona kuna sema chukua, weka, weka ba, tumeona kipu zake hizo. Sawa. Gusa achia, tumeona kipu zake. Sawa. Huyo Junior mwenyewe anaimba. Sawa. Lakini bado haitoshi. Ile kikatuni ambayo alichokiandaa, kile kikatuni kwa ajili ya kumfedhesha tajiri yetu, Mo tajiri namba moja katika nchi.
Bilionea.
Sawa. Yule anaitwa ni tajiri namba moja, serikali inamwangalia yeye. Sawa. Aliyoandika kibonzo, na muomba Mwenyezi Mungu yule mtu mlaani. Mwenyezi Mungu, naomba aliandaa kibonzo kile cha Mo aonekane kama ni yeye ni kama dada. Alaaniwe alipo kuanzia sasa hivi, apate ugonjwa kualisha, alishe mwaka mzima.
Lakini nyinyi mlitengeneza picha ya nani Engineer Hersi, na kwenye utambulisho wa Jonathan Sowah mlimpa chana na ikiwa imeandikwa baba, wao wamelipiza. Kwa nini sasa mnaumia kama nyinyi mlianzisha?
Sisi ni waungwana, asili ya muungwana anakiandaa kitu kiungwana. Lakini wale ndugu zetu wa nyuma mwiko na huyo aliandaa kibwengo bwengo iko sawa, wale sio waungwana. Angalia clip au kile kakatuni ambacho tulikaandaa sisi kwa ajili ya Engineer Hersi, lakini pia angalia kakatuni ambaye amekiandaa wao kwa ajili ya tajiri yetu, ni vitu viwili tofauti. Maana yake sisi tulikiandaa katuni cha Ekma, lakini wao wamefanya kwamba sisi wametufedhesha. Kiukweli mimi wamenikera sana. Kiukweli mimi wamenikera sana.
Lakini kwa kumalizia, Malaika wa Simba, imani yako ni ipi sasa juu ya usajili ambao umefanyika na majembe ambayo yako ndani ya klabu ya Simba na tetesi zimezima mpaka hivi sasa? Yanaendelea maandalizi kule nchini Misri Ismailia, pale ambapo mnyama ameweka kambi yake ama pre-season kuelekea katika msimu wa 2025 2026.
Hakuna msimu bora katika klabu ya Simba na pia wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club ni kama msimu wa 25 26. Mshabiki yote wa mwana Simba, lakini pia mwanachama wote mwana Simba, msimu huu ukimwona mwana Simba amekonda, basi huyo ujue kwamba ana utapia mlo.
Ana?
Ukimwona mwana Simba amekonda, basi ujue huyo ana utapia mlo.
Ina maana gani kusema hivyo?
Lakini msimu huu wana Simba wote tutakuwa tuko na afya kutosha kama mnavyoniona mimi. Na malaika wa Simba msimu huu, naomba waandishi wa habari mnielewa. Msimu ukianza tu mechi ya kwanza, mkinioji msiniite malaika, niiteni Sowah.
Mrudie hapo.
Sawa, naomba huu msimu huu waandishi wa habari napata taarifa. Msimu ukianza tu mechi ya kwanza mkinioji msiniite malaika, niiteni Sowah.
Kuna maana gani tukute Sowah? Kwa nini tukute Sowah?
Kwa sababu ndio forward bora katika nchi hii msimu uliopita.
Yule asiyekuwa na nidhamu unasema.
Hiyo nidhamu unaambiwa siku zote, kama mtoto wako nidhamu wala kuna sehemu utamrekebisha. Asiyofunza na mama yake tutamfunza sisi walimwengu. Sisi Simba ndio sehemu ya ulimwengu. Tunajua kurekebisha tabia zote. Alikuja Morrison pale.
Achelewe kuacha 10 uwanjani.
Nakwambiaje? Nawahakikishia yule Sowah atakuwa mcha Mungu, yule Sowah atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye adabu. Sawa, ambaye haja kutokea nchi hii kama Sowah. Ili Sowah tuacheni sisi Simba. Hiyo tunasema msimu ukianza Sowah ametoa ahadi yake. Ameniambia. Amesema akicheza mechi mbili asipofunga goli hata moja, ameomba kabisa mabosi wa Simba mshahara wake waanze kupunguza kidogo kidogo.
Akicheza mechi mbili asipofunga goli hata moja, mshahara wake
Hata moja, waanze kupunguza kidogo kidogo. Maana yake nini? Miongoni mwa forward ambao ni hatari toka Tanzania, sayari ya soka izaliwe, hajawahi kutokea mchezaji kama yule. Amecheza mechi ngapi? 13 eh?
Ana goli ngapi?
13 hizo.
Si umenielewa? Na ndio maana nimesema huu msimu ukianza sasa kuniita malaika, niteni Sowah.
Vile Sowah.
Niteni Sowah.
Je, Mlingo ni sahihi kwa Shabalala kumlisi kwake?
Yuko yani sahihi kwa sababu una pia kijana mdogo. Unajua Simba tunataka kwamba vijana ambao ni wadogo ambao Hakudauti, kila mmoja anakuwa na maono yake na kila mmoja anakuwa na vision yake katika maisha yake.
Wengi wao wamedoubt.
Pengine atakwenda kupokea pressure kubwa kwa sababu Anthony Mlingo anatoka klabu ya madaraja ya kati kwenye soka la Tanzania kama Namungo, anakwenda kuchukua kuvaa viatu vya mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye mioyo ya wanasimba, Mohamed Hussein, anaimbwa mpaka hivi sasa mpaka kwenye national team, anakwenda kubeba msalaba mzito. Watu watahitaji kile ambacho walikuwa wanatoa Shabalala ndio wakione kwa Anthony Mligo, na vile ambavyo Watanzania hawana subra, pengine wanaweza wakampa pressure mtoto wa watu akashindwa kuingia kwenye mfumo. Ninyi kama mashabiki wa Simba mna lipi la kuzungumza juu ya replacement huyu? Wengi walitaraji na kutarajia labda Khadim Diaw, lakini hatimaye ametambulishwa Anthony Mlingo kutokea pale Namungo FC.
Ni sawa, lakini niseme kitu kimoja. Wewe mwandishi wa habari naamini umeoa. Na mimi pia na mke. Mke wako hata ukimpenda kiasi gani, mke wako akibadilika akasema kwamba sikutaki, usilazimisha, atakuua. Akisema nipe talaka yangu, wewe usilazimishe, toa talaka, macha aondoke. Utampata mwingine, inawezekana yule alikuwa sio fungu lako. Mungu siku zote anakupitisha katika njia tofauti tofauti. Unaweza ukajua umepata, kumbe ukawa umepatikana. Unaweza ukaoa mwanamke ukaishi naye takriban miaka 15, kumbe alikuwa sio mke wako wa milele. Alafu Mungu akamwambia wewe hapana, huku kutoka. Mungu akuletea mke wa milele. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Shabalala sisi kwetu alikuwa sio mchezaji wetu wa milele klabu ya Simba. Pamoja tulimpenda sawa, lakini kumbe upendo wetu kwetu ulikuwa sio sababu ya yeye kuendelea kubaki, kumbe alikuwa msaliti. Na maana nimesema kwamba hatuna budi watu wana Simba kumpokea mchezaji mpya ambaye ameingia kutoka Namungo, ni beki kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana, sio mazuri, ana uwezo mkubwa sana. Mimi niwahakikishie yule kijana Antonio atafanya makubwa mno, ambaye makubwa haya hamtakuja kuamini katika maisha soka katika klabu ya Simba Sports Club.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.